Baada ya kuangalia ufunguzi, sasa tuangalie namna ya kuweza kufanya designing, mfano kama hizi ambazo unaziona ambazo nimeshaweka kwenye desktop yangu. Na tumeshafikia hatua hii hapa kwamba baada ya kuifungua na sasa unatakiwa ufike hatua hii hapa. Ukishafika hatua hii hapa, hapa ndipo ambapo unaweza ukafanya ukaandika kitu chako ambacho unataka ukitumia. Je, unaandikaje? Tunatumia hii Dropbox ili kuweza kuandika haya, lakini hata pia kama hutaki kutumia hii hapa, utakuja kwenye ni eneo la insert na hili insert kuna eneo hili ambapo utaona Dropbox na utaona table mbalimbali, picture, clips, na kwenye ukiingia kwenye shape hapa kuna shape za aina mbalimbali ambazo utaziona kwenye hili eneo. Kwa mfano unaona hili eneo la A, hili maana yake ndio la kuedit kama unataka kuedit, lakini kama unataka kuchukua shape mbalimbali ni eneo hili. Kwa mfano nataka mimi niweke picha kwenye hili eneo halafu niandike maneno. Kwa hiyo basi cha kwanza kama unataka kuweka kwenye hili eneo picha, utaselect hiyo picha unataka ikae kwa umbo la namna gani. Njoo hapo kwenye shape, chukue shape, labda nataka mimi ikae kwa shape hili hapa, alafu utakuja imeshaweka alama ya jumlisha. Kwa ukisha hold alafu ukachora tu hapa itatokea. Sasa kisha tokea hapa, kipengele kinachofuata utaweza kuweka hapa picha na unaweza ukawa size, ukafanya ni size ya namna mbalimbali utakavyotaka. Kwa mfano mimi picha yangu nataka ikae hapa, alafu maneno mengine nije niandike huko pembeni. Sasa tuangalie namna ya kuweka picha na namna ya kuweza kuendelea na kipengele na.